Hallelujah. Hallelujah. Nitaomba mnisaidie hizi meza zitoke hapa. Wakati tulipokuwa tunamwabudu Mungu, nilisikia Mungu akisema na Dodoma. Kwa wale wenzetu wa kutoka mkoa wa Dodoma, kama wako hapa, songa hapa mbele. Kuna kitu Mungu anaisemesha Dodoma. Najua mko wengi, nafasi sipotosha, kaa kwenye hizo vibarabara. Wakati tulipokuwa tunaendelea kumwabudu Mungu, nilisikia maneno ndani ya moyo wangu, Mungu akisema, Dodoma, nimekuchagua ingawa ulikuwa hunijui, ili upate kuwa kiti changu cha kufanyia maamuzi ya kitaifa Tanzania. Alafu ikasema nyingine, Dodoma, wamejaribu kukuvua vazi lako nililokuvalisha, nami nakuvalisha na hakuna atakayekuvua tena. Nikamsikia tena Mungu akisema, Dodoma, ninakuinulia walinzi ambao hawatanyamaza mchana wala usiku, watakaoomba mpaka nitimize kusudi langu. Jesus. Hebu tunyoshe wenzetu, tunyoshe mkono kwa wenzetu. Kazi walio nayo si nyepesi. Maana yake katika ajenda zako unazoombea mkoa wako, usisahau Dodoma. Ni lango la nchi la kimaamuzi. Maamuzi yanayofanyika hapa yanakugusa na wewe mahali ulipo. Kiti cha Mungu mahali huwa hakikaagi peke yake. Kasome kwenye Biblia yako, kinazungukwa na maserafi na makerubi, kinazungukwa na upinde wa mvua, kinazungukwa na waombaji. Karabasha rabonda rabakarisi. Mungu, wewe ambaye umechagua Dodoma wakati ilikuwa hujui, hawakujui kabisa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru kwa kuwa umeamua kuweka kiti chako hapa ili kufanya maamuzi ya kitaifa. Rando robo koria saka rabasha kanda rabakoria saka. E Mungu, ni kweli Dodoma, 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 Dodoma. Rabori kabashaka, wamejaribu kukuacha ukiwa Dodoma, lakini mimi sikukuacha. Ramonda rabasikoroboko. Dodoma wamejaribu kukudharau, lakini mimi sikukudharau.
Ranondi karabasokoroboshana. Rakora mandakaria sakarabakoria. Robokoria saka. Robo rikashaka. Dodoma, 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 Dodoma. Rano rikashando. Rano robo koria saka. Ninakuvika nguo, hakuna atakaye kuvua. Ono riko. Raboria saka. Oh, nao watakuita aliyeitwa na Bwana. Nao watakuita aliyeteuliwa na Bwana. Roboria saka robokorisaka. Oh, watakapokuwa wanataka kusikia kinachofanyika katika nchi, watasema tusikie Dodoma kunasema neno. Robo rikataka. Dodoma, Dodoma, Dodoma. Roma ndiko. Roma rika pako. Roma ndiko robo shaka Dodoma, Dodoma. Rika mando. Robo rika soko robo shaka. Karobo ndikarabasaka. Rabo ndarabakashika. Rinda rabako basika rabashato. Robo ndarabasaka. Robo koria saka. Watakuja watu kutoka kaskazini, watakuja watu kutoka kusini, watakuja watu kutoka magharibi, kutoka mashariki Dodoma, watakutembelea. Robo rabashaka robo saka. Robo koria saka. Robo wakisema tunasikia Mungu akisema. Rondo rika pashaka robo saka. Robo ndika rabasaka. Rinda rabakora bandaka. Robo riko saka robo shaka. Dodoma, Dodoma, Dodoma. Rinda rabasaka. Robo rika shaka robo saka. Rika pakoria saka. Rakokoria saka robo shana. Rinda rabasaka. Dodoma, Dodoma, Dodoma. Dodoma, Dodoma, Dodoma. Laiti ungejua mipango ambayo adui ameipanga kwa ajili ya kukuvuruga Dodoma. Oh, Dodoma, Dodoma, Dodoma. Laiti ungejua yale ambayo shetani amepanga kwa ajili ya kukuvuruga Dodoma. Rakorika saka rabakoria saka. Ropokoria saka rabakoria saka. Ropokoria saka. Oh, ropokoria saka. Oh, rika saka raba. Oh, hili ndio neno langu kwako Dodoma, asema Bwana, ya kwamba sitakuacha yatima, nitakuinulia walinzi watakaoomba usiku na mchana. Rakoria saka rabakoria saka. Jeshi langu litakuwa katika barabara zako, jeshi langu litakuwa katika mita yako, jeshi langu litakuwa pamoja na wewe. Rakoria saka robosaka, rakoria sakora bandara ripo robosaka, rakokondaria basaka, rindo robokoria saka, roma ndaramando robosika rabashana, rindo robokora basaka, robora bakasara. Dodoma, Dodoma, Dodoma. Sikia sauti, sikia sauti ya Mungu, sikia sauti ya Mungu. Dodoma, Dodoma, Dodoma. Simama kwenye kusudi langu, simama kwenye kusudi langu, na utauona ukuu wangu, na utauona ukuu wangu, na utauona ukuu wangu. Rapokoria saka, rapakaria saka. Oh, neno la uponyaji litatoka Dodoma, litaenda katika mikoa mbalimbali. Robokoria saka, rabakoria saka, renondo robokoria saka, rabasaka. Oh, neno la uongozi kwa ajili ya nchi. Robokoria saka, rabakora. Oh, robokoria saka, robokoria saka. Oh, yatosha, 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 yatosha kusema nchi hii haina uongozi. Dodoma nitaachia sauti kutoka mahali hapa. Robonda rabakaria saka, rabakoria saka, roboria saka, rabakoria saka, rono ndiko robokosira, robonda rabakasira bokoshara. Mungu afunike watoto wako ambao wamesimama mbele zako kuwakilisha watu wa Dodoma. Tunajua kazi walionayo ni nzito, wana majukumu ya kuombea mkoa wao na miji yao kama mikoa mingine, lakini umewabebesha makao makuu, e Bwana, na umewabebesha na kiti chako, umeweka maamuzi mbalimbali. Mungu, ninaomba kwa jina la Yesu, walinde wanapoingia, walinde watokapo, katika jina la Yesu. Watie nguvu wanapotaka kuchoka, katika jina la Yesu. Wape msukumo wa kuomba, e Bwana, kwa ajili ya mkoa huu, maana umeweka dhamana mikononi mwao. Rando robokoria saka, inua na watu wengine watakaosimama pamoja nao katika mkoa huu na nje ya mkoa huu, e Bwana. Rikobora basaka rabasaka, rindo robokonde rabasaka, rando robokuria saka.
Rando rika shakorobosaka. Rando robokoria nasika. Riko shanga rabakora. Rima narabasaka. Robo rabasaka robosika. Rando rabakoria ndakorobosika. Rando rabakoria sikoroboshata. Rito robokuria sikoroboshata. Unaweza ukarudi kwenye nafasi yako taratibu. Yes, Lord. Jesus. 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 Kuna jambo ninaloona mbele ya Dodoma, sijajua litatokea lini, lakini liko. Kuna nchi ambazo ninaona zikija kutafuta viwanja kwa ajili ya kujenga ofisi zao za kibalozi. Mungu anionyeshe likitokea lini, lakini ninaona wakija. Naamini jiji litakuwa limeandaa hayo maeneo. Jesus, naomba uketi taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Oh, Mungu wetu ni mzuri. Haleluya. Ni siku nzuri, tumekaa kwenye maombi. Sasa kama akili yako haijachoka, mambo mengine tutakuelekeza kesho tutakapokuwa tunafanya maombi mchana kwa ajili ya kuombeana nguvu za Mungu za kukusaidia kwenda kuendeleza hiki kitu uko na kwenda. Lakini kwa wale ambao labda wana udongo, wana chumvi au mafuta, kama kuna eneo kwenye wilaya yenu ambalo kuna mto ulikauka, chukua sehemu ya ule udongo au chumvi, nenda. Au kuna chemchemi ilikauka, nenda kadondoshe hapo na kumshukuru Mungu kwamba ile chemchemi inarudi, ule mto unarudi. Sasa angalia, siku mkienda, nendeni na kamera, piga picha hali ya ule mto na ukavu wake na mchanga wake, au ile chemchemi. Piga picha kabisa, piga picha mnapoomba na kuachilia kile mnachoachilia. Andika na tarehe, kwa sababu kuna siku mtakuta ule mto maji yameanza kutoka na ile chemchemi inatoka, mtaandika tarehe. Hiyo itakuwa ni ushuhuda tosha kabisa kwamba kuna kitu Mungu alifanya hapa na mna historia yake Mna picha ya jinsi kilivyokuwa baada ya muda. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa, hata wenyeji wakiwauliza, mnaomba tu kwa ajili ya wilaya, kitu gani kimetokea? Kwa sababu unajua wengine wakikuona tu wanafikiri unaomba tu watu tu waende mbinguni, waende mbinguni, ambao ni sahihi kabisa na wataenda tu, lakini waone mkono wa Mungu unavyopita kwenye lile eneo na kubadilisha. Itakuwa muhimu kwenye kumbukumbu za kwenu na kuendelea kumshukuru Mungu. Wakati tulipokuwa tunaombea hapa ardhi, niliona hicho kitu kikitokea. Kwa hiyo nimeona nikutangazie, nilitamani nitangaze kesho, maana kuna wengine ambao wakikaa kwenye maombi muda mrefu namna hii masikio yanaziba mpaka baada ya muda kidogo. Inatokeaga namna hiyo, usishangae sana. Saa nyingine huwa natoka kufundisha, nguvu za Mungu zimeshuka, alafu nikienda kwenye chumba peke yangu nikianza kuongea utafikiri kuna loudspeaker iko huko chumbani, kwa sababu naongea alafu nasikia sauti imekuwa kubwa, alafu najiuliza amplifier iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hizi nguvu za Mungu zitaendelea juu yako. Hata mkirudi, fanyeni maombi ya namna hiyo, utashangaa kitu Mungu atakachofanya. Mnapoenda kwenye eneo, tunza kumbukumbu kwamba ili eneo tulipokuwa tunaenda lilikuwa na hali hii. Piga na picha. Alafu mtarudi labda baada ya miezi kadhaa, baada ya mwaka, mtakuta kitu tofauti. Piga picha, ushuhuda. Hallelujah. Jesus. Kesho tuna siku muhimu. Tuna ajenda kadha wa kadha mbele yetu. Kuna mambo ambayo tunahitaji kuombea. Mengine naweza nikakutajia leo, lakini mengine tanyamaza tu mpaka kesho. Lakini tutaombea sekta ya elimu na sekta ya afya na miundombinu, kwa sababu ni maeneo ambayo yanahitaji mkono wa Mungu kwa haraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.